Sasa nataka tutaanzia juu tukienda chini, kwa sababu tuko na mkutano ingine pale Githurai, na mimi ningependa msikize viongozi wako na mambo mengi ambao watawaambia leo. Kabla sijaita kiongozi wa kwanza ambaye atakuja hapa aite kiongozi mwingine, wacha niseme hivi, hapa ni Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi ni ya Mkenya wote, na tutatembea Kenya yote. Leo tuko Thika kwa mlima, hata Sugoi tutaenda, hakuna yule atatisha sisi. Ama mnasema namna gani? Mnataka tuende Sugoi? Alafu baadaye mwezi wa tisa tutamalizia pale Nairobi, tuambie tuko na maneno gani. Wale walikuwa nauliza mwelekeo wa Linda Mwananchi ni nini, nawaambia mwelekeo inakuja, na mwelekeo ni Kasongo aende. Wa kwanza ni mzee wa mtu ambaye amepigania Kenya, mtu ambaye alipigana na Matiba, mtu ambaye alikuwa na Kibaki, mtu ambaye alikuwa na viongozi ambao walibadilisha Kenya. Mheshimiwa James Aggrey Orengo.
Thika oye! Sijasikia Thika oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika Thika ama hatujafika? Mimi nina machache kwa sababu viongozi ni wengi. Tumekuja milima na hapa Mount Kenya ndio mambo yote. Suluhu za Kenya zitatoka hapa Thika. Thika harambee! Thika harambee! Tunajua Kasongo hana kura. Ukienda popote Kenya, Kasongo hana kura. Hana kura Kisumu, hana kura Nakuru, hana kura Thika, hana kura Mombasa na hana kura Mandera. Sasa kazi yetu ni kumpeleka Kasongo nyumbani. Wangapi wamekubali tupeleke Kasongo nyumbani? Nataka tusikazane hapa Thika, na nizungumza nikisema I am the most senior politician in Kenya. I am the most senior politician in Kenya. Mimi nilichaguliwa na Matiba na Kibaki. So what I'm going to say today is to make sure we succeed. Wangapi wamekubali to succeed? Hapa Kenya, the only problem we have is Kasongo. The only problem is Kasongo. Na tunaburudishia asante kubwa sana Uhuru Kenyatta kwa kusimama pamoja na Raila Amolo Odinga. We are saying if you are not the problem, you must be part of the solution. Problem yetu ni Ruto. Ebola inakuja Kenya kwa sababu ya nani? Sijasikia Ebola inakuja kwa sababu nani? Uwizi imezidi Kenya kwa sababu ya nani? Ruto amechukua mashamba Kenya nzima kwa njia ya uwizi. Wa vijana wetu wameuliwa kwa sababu ya nani?
Kasongo anapiga watu risasi ovyo ovyo, na Kasongo pia anateka watu nyara, vijana haswa. Kwa hivyo Kasongo ni one, one. Tunaomba kama Linda Mwananchi tuwe na People's Movement ya Kenya nzima, tushikane Kenya nzima. Wangapi wamekubali tushikane Kenya nzima?
Risasi ya mguu.
Na risasi zetu, risasi zetu, hatutaki kuharibu risasi zetu, hatutaki kuharibu risasi zetu.
Risasi ya mguu.
Right now, Sifuna is part of the solution. Babu Owino is part of the solution. Osotsi is part of the solution. Orengo is part of the solution. Kalonzo is part of the solution. Hata Gachagua is a part of the solution. The problem is not Gachagua. The problem is not Kalonzo. The problem is Ruto. Wangapi wamesema Ruto aende, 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 aende? Mimi, this is the happiest day of my life. This is the happiest day of my life. I've come to Thika, I've seen rallies. Lakini sijaona rally kama hii hapa Thika. Nimekuja hapa na Matiba, tumekuja hapa na Raila, tumekuja hapa na Mwite. Sijaona umati kama huu. Sasa kazi yetu, kazi yetu, kazi yetu ni kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi kama party leader, mnasikia? Mimi ndio party leader ya ODM Linda Mwananchi. Ile ingine ni debe tupu, ile ingine ni debe tupu. Ruto, we are sending you home. Ruto, we are sending you home. Ruto, tunakupeleka nyumbani. Juzi Busia ameua vijana watano. So this is the end game. Lazima Kasongo aende nyumbani. Nilisema this is the happiest day of my life kwa sababu huyu gavana anaitwa Kangata. Kangata oye!
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Kangata oye! Kangata oye! Huyu Kangata nimepiga na yeye siasa akiwa katika shule, akiwa katika university, hata kujifunza sheria tumefanya na yeye. So when I saw Kangata today, I know the game is done. Kasongo is gone. Kasongo is finished. Tuna rally ingine. It is my responsibility. Kwa sababu huyu Kangata, we grew with him as a young man. So I am the one to introduce Kangata to this audience. Ya kwamba in Kangata we have a true leader for Kenya. Kangata oye! Kangata oye! Osotsi oye! Babu oye! Sifuna oye! Kibagendi oye! Na sisi sote oye! Kangata, karibu, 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 karibu.
Harambee! Harambee! Mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo kwa ũingĩ.
He. Wapi mikono, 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 mikono. DJ, DJ. Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja, na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza, lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya, si ndio? Si ndio? La mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu, si ndio? Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system so that vijana wetu wote wapate kazi, si ndio? Wajua DJ, iko wimbo inasema "My people need better education." Umeelewa? My people need better medical attention, si ndio? That is the kind of society. DJ, wachilia. Haya. My people need better education.
DJ Spider-Man.
Si ndio hiyo? Our people need better medical. Our people need better education. Si ndio?
And that is what naelezea Linda Mwananchi. You fight for a better Kenya, better medical attention. Asante, God bless you.
Haya. Harambee! Sasa nataka sasa kumuita kiongozi mwingine, lakini kabla sijamuita, nimeambiwa na hawa viongozi kwamba iko viongozi Kenya hii ambayo wanasaidiana na William Ruto kuwaumiza nyinyi, kuongeza ushuru, kuharibu elimu, kuleta Ebola, kufanya ufisadi. Sasa nikitaja hao mnasema shame on you. Nianze. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Duale, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a na wengine wote. Alafu iko viongozi wale ambao wanapigania nyinyi. Nani? Mnasema John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi, Gladys Wanga, Wetangula, nani? Oburu Odinga, Oburu Odinga. Wacha niwachie hapo na wale wengine. Alafu iko wale wengine ambao wanapigania nyinyi na wako hapa. Nikisema mnasema correct. Riggy G, Riggy G, Kalonzo, Kalonzo, James Orengo, Sifuna, Sifuna, Babu Owino, Irungu Kangata, Irungu Kangata, Ndindi Nyoro, Karungo Thang'wa. Haya, ngoja ngoja, Harambee! Haya, Kimilu, Kimilu, correct. Haya, Babu, haya Babu, Babu. Halo, wacha tuendelee, wacha tuendelee, nitaje wengine hapa. Oundo, sema correct. Oundo, Gisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Kalori Omondi, Mheshimiwa Maanzo, Mama Pauline Njoroge. Haya, haya, Onyonka, Onyonka, Ndolo. Haya, Kala mbunge Majimbo Kalasinga, Majimbo Kalasinga, Wamboka, Wamboka. Na mimi je? Na mimi je? Na wengine wote walinda mwananchi, wengine wote. Haya, sasa tujitayarishe. Nataka nimuite kijana wetu, babu anakuja. Nataka muite kijana wetu ambaye sisi wote tunaangalia, ambaye anaitwa Mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna.
Siaka, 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 kutoka siaka, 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 kutoka siaka.
Asante DJ. Asante DJ. Thika oye. Thika oye.
Ndugu yangu, naomba uweke hiyo bango chini, kuna swali nataka kuuliza. Weka hiyo bango chini, nataka kuuliza. Thika, mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama leo Thika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walituambia hatuwezi kufika Thika. Nataka muongee nao wasikie hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nionyeshe kwa kidole kama wewe pia ni Sifuna. Asante sana, kwa sababu tuna mkutano mwingine wametungojea kule Githurai. Mimi nitakuwa mfupi sana. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana kwa kutusubiri, asanteni sana kwa kufika hapa kutusikiliza. We don't take it for granted ya kwamba mmeacha kazi zenu kuja kuongea na wanalinda mwananchi, si ndio? Mujipigie makofi watu wa Thika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Walituambia, unajua sisi wanalinda mwananchi sasa tumekuwa Kenya mzima, tulikuwa Busia kwa kina Oundo, tumeenda Mombasa, tumeenda Nakuru, tumeenda Kitengela, tumeenda kule Narok. Sasa huko kwote ambao tumetembea hakuna kura ya Kasongo. Sasa wanatuambia ati hapa Thika ati kuna kura ya Kasongo. Thika kuna kura ya Kasongo hapa? Nataka muonyeshe kwa mkono, kuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna kura ya Kasongo hapa. Sasa Ruto mahali huko, mimi ile swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana? Kura ya Ruto iko wapi? Kwa sababu Kenya mzima watu wamekukataa, na tunakukataa na sababu hapa Thika vijana wetu wengi sana kwa sababu ya ukosefu wa kazi, mtu anashikwa hapa ati ameiba nanasi moja anauliwa. Mnanasi na maisha ya mtu inafanana kweli? Unaweza kuwa mtu kwa sababu ya nanasi? Na kwa sababu hawa mama zetu wametupatia nanasi hapa. Hey, wako warembo hapa wametupatia nanasi, wamesema nifikishe hii kwa bibi yangu na itafika mam. Itafika mam. Nataka chairlady wenu wachukue pesa kutoka kwa Sifuna saa hii ya hii mananasi. Wasiseme tumeiba, si ndio? Tuamine kitu, si ndio? Tuwapige kitu. Hapa Thika nanasi ni pesa ngapi? 500? 500. Sasa hii yote ambayo wametupatia hapa tukiwapea 50,000 ziko sawa? Asante sana mama yangu, tunataka Mungu awabariki kwa upendo ambao mmetuonyesha, na hii mahali mumetoa hii nanasi murudishe pale, si ndio? Wapigie makofi yao kina mama wetu. Oh, anasema anataka kuwasalimia, bora tu aseme one time, si ndio? Haya,
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term. Na nasema Sifuna na watu wake sio Mosuha, tunaibaga hiyo wimbo. Sifuna si Mosuha, wagosuha naguo wagosuha nake Kirinyaga ĩno gĩa kane mwaki.
makofi ya mama yetu hapa. Asante sana kwa niaba ya viongozi wote wa Linda Mwananchi. Nitasema mambo mawili peke yake. Ya kwanza, mimi nikiwa kijana mdogo tulikuwa tunasoma katika geography pale primary ya kwamba mji wa Thika is an industrial town, kwa sababu hapa ndio manufacturing ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini kwa sababu ya sera za Kasongo wamewekea hawa industrialists ushuru mzito mpaka kampuni nyingi hapa zinafungwa, vijana wetu wanapoteza ajira, si ndio? Kule ingine ukiangalia nchi zingine, hata bei ya stima ukienda mpaka Egypt ama uende pale Tanzania, unakuta ushuru ambaye imewekwa pale na bei ya stima ni kidogo kushinda hapa Kenya. Mtu anaamua anahamisha mradi yake anapeleka kule Tanzania. Inafanya kwamba sisi vijana wetu ndio wanapoteza kazi kwa sababu ya sera za Kasongo. Huyo huyo Kasongo ndio mwenye kuwekea hawa watu ushuru Kama housing levy ameweka ingine inaitwa SHA na mambo mengine, inakuwa vigumu wale ambao wanapeana ajira kuandika vijana wetu. Sisi tunataka kusema hivi, wakati ambapo tutachukua uongozi wa taifa hii chini ya miezi 14, kitu ya kwanza ni kukata budget ya State House. Inawezekanaje wewe unabadilisha mabati ya State House kila wiki kwa sababu uko na pesa ya wananchi? Wewe mara ya mwisho ulibadilisha mabati ya nyumba yako ni siku gani? Alafu wanatuambia hawawezi kutoa ushuru. Hawa ambao wako hapa wamesoma, wamehitimu na wanajua we can cut public spending na tuweze kuleta afueni kwa watu wetu. Jambo la mwisho, sisi wanalinda mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeiweka kwa kona dirisha iruke nje. Munanielewa? Munanielewa? Tumesema wanalinda mwananchi, hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kangata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wanalinda mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi. Sasa mimi nawauliza, nataka niulize watu wa Thika, wewe fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kwote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Huyo jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi? So Mheshimiwa Kangata, nataka nikuhakikishie nikiwa hapa Thika, sisi wanalinda mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Mnasema tuongee na hao watu, tutembee na wao, tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja, line up ikuwe moja. Wangapi wanasema line up ikuwe moja, tumalize hii kitu mapema? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue fursa hii ili niweze kumkaribisha dada yetu mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania Gen Z ambao Ruto alikuwa amewashika, anaitwa Faith Odhiambo, alikuwa rais wa Law Society of Kenya.
Piga smile cheki kamgapi statue na kulike mekuma kweni tatu.
Harambee! Harambee! Unakubaliana tushikane na Sifuna na Babu na Orengo? Tunakubaliana? Tumesema saa ngapi asubuhi? Saa ngapi asubuhi? Tuone mkono juu, kila mtu anakubaliana. Na wamama tunasema wakati wetu ni huu. Wamama tunasema wakati wetu ni huu. Tuungane na Linda Mwananchi, tuhakikishe tunashinda asubuhi na mapema. Asanteni.
Aya, Thika oye, bado tuko pamoja. Nataka niwaletee kijana hatari sana ambaye atatambua wale wabunge wengine wako hapa. Mheshimiwa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Ongili Owino.
Haya, DJ, DJ, DJ.
2027.
Asante sana. Asante sana vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Mko salama? Ado anyoba muriega. Muriega rege. Ngai ni mwega. Hingo shiodhe. Leo nimekuja nyumbani, si ni sawa? Asante sana. Hao vijana ambayo wanavurutana hapo. Kijana, tulia kidogo. Tulia kidogo hapo.
Sawa sawa. Haya. Sasa mavijana.
Na Babu Owino zetu zetu.
DJ ngoja. Mnasemaje vijana? Haya, haya, haya. Wacha tuendelee kwa sababu ya muda, tunakimbiza hapa Githurai, si ni sawa? Sasa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, ninawapenda sana, nawapenda pia. Sasa wacheni niongee vijana. Wacheni niwapatie message yangu kisha niite wajumbe na maaspirants waongee, si ni sawa? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana.
Kijana aliibiwa simu, alipigwa akaibiwa simu church, imekuwa recovered. So akuja identify.
Kuna kijana mwingine ambaye kule kanisani aliibiwa simu na jeshi yetu wametrack hiyo simu na wamepata hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu tuko nayo hapa. Sisi hatutembei na wezi, sisi si majambazi na sisi si wezi. Sasa hiyo simu iko hapa, naweka kwa mkono ya weke, weka weke ya wake. Utashughulika na hii. Asante sana. Si unaona jeshi ya Linda Mwananchi inalinda mpaka mali. Si inalinda mpaka mali. Hivi ndio tutalinda State House, si ni hivyo? Na hivi ndio tutawalinda, si ni hivyo? Sasa mavijana wetu, huyo tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saa, na bila babu, bila babu, pale nyuma bila babu, hapo katikati bila babu, na baada ya baba, baada ya baba. Asanteni sana. Sasa jamii ya Wakikuyu, leo tumesema tufike hapa kwa sababu hapa ni nyumbani, na mimi kama Babu Owino nimesema lazima nirudi nyumbani. Mimi nikisimama hapa Thika, nikisimama hapa Central, nikisimama hapa Mount Kenya, nasimama hapa kama mzee, nasimama hapa kama mdhoniwa, si ni sawa? Nasimama kama nani? Na umejua Wasapere wanasema ukitaka kwenda kuwinda chui ni mtu na mudhoniwa ndio wanaenda kumwinda, na wanasema ngare etihaguo na modo na modo na modo na mudhoniwe, si ni kweli? Sasa tutaenda kuwinda pamoja. Tumekuja hapa ili tuwinde enemies wetu. Tumekuja hapa ili tuwinde maadui wetu. Adui yetu ya kwanza ni nani? Pale sijasikia. Na pale je? Tumekuja hapa ili tuweke mikono pamoja, twende kazi, twende vita. Na 2027 tunataka tubadilishe hii nchi. 2027 lazima tulete mabadiliko. Jambo nyingine, hapa 2022 tulikuja kukampenia Baba Raila Amolo Odinga, lakini baba kwa bahati mbaya ametuacha. May his soul rest in peace. Mkapigia Kasongo kura, mlipiga mkupiga? Mlipiga mkupiga? Na huo wakati mlipewa kitu, si ni kweli? Mlipewa kitu na mkapiga kura, si ni kweli? Raundi hii mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, nataka mkule, lakini kura na iende wapi? Kura ibaki wapi? Kura ibaki wapi? Njogu dethi kwagwo ne muguoguo. Ndovu hazikwi na nini? Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika, hapa Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa, mama kuja. Naona ameandika ni kama anataka fee. Mharakishe tu tukiendelea, nataka kwa sababu ya muda.
Na Babu Owino zetu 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 zetu, tokushota ya Babu Owino, tokushota, tokushota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, Lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana, kunifikia ingekuwa tabu. Na mama amekuja hapa kwa sababu ana school fee na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees. Hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa. Sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa. Yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu. Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure. Saizi shule sio bure. Instead university fee wameongeza. Instead shule ni expensive. Vijana wana kazi. Hapa Thika peke yake kuna kampuni ngapi? Kuna kampuni ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Vijana wangapi hawana kazi? Wangapi hawana kazi? Hapa Thika peke yake kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema wangapi wanasema one term? Nione kwa mikono. Hii serikali imetunyanyasa. Bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna, bei ya elimu iko juu. Tena wameleta Ebola hapa Kenya, na Ebola inaanza hapa Mount Kenya, ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Hii serikali, mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni krinkum krankram. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, warembo ha, wamama mwe. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha nani? Ni sawa, tutamuita. Wacha kwanza niite wengine alafu nitamuita. Wacha nichukue nafasi kuita viongozi. Mimi nataka wajumbe kama wanaweza kuja hapa, kama umechaguliwa peke yake kwanza, alafu kisha nitawaita aspirants ili tusijae hapa. Bali tuanze na masenators, Senator Onyonka na Senator Dan Maazo.
Harambee! Harambee! Huko Makueni ni one term, hapa Thika namna gani? Twasema hivi, ukimwona Ruto mwambie ya kwamba kelele itakuwa nyingi zaidi Kenya. Kelele itakuwa zaidi kama ataua vijana. Kelele itakuwa zaidi kama Guzu atapiga watu wa human rights. Kelele itakuwa nyingi kama bei ya kufanya biashara iko juu. Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Hadi asiende! Hadi asiende! Asanteni.
Senator Richard Onyonka kutoka kule Kisii. Wacha waongeleshe.
Nimewaletea salamu kutoka kwa Matiang'i, nionyeshe. Amewasalimia, amesema atafanya kazi na Wamunyoro, atafanya kazi na Kalonzo, atafanya kazi na Eugene Natembeya. Kumalizia, Kuna vijana wako hapa, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Birundu na Mheshimiwa Ondari. Hao ndio vijana wameshika Kisii. Harambee! Harambee! Thank you.
Asante sana. Wacha niite Mheshimiwa Patrick Makau.
Thank you, nipatie harambee. Sasa Mheshimiwa Kang'ata Governor ametuambia tuite mjamaa moja, na yeye alinifunza kwa sababu mimi Makau ni mheshimiwa wa Mavoko. Niliambiwa kutoka Ukambani na nyinyi nilikuwa nasema hi cousins, hi cousins. Mnakubali tupeleke Kasongo nyumbani? Sasa nataka tufanye Thika declaration. Wangapi munasema Linda Mwananchi lazima itoe presidential candidate next year? Nionyesheni kwa mkono. Bas, wacha niwaulize, huyu jamaa alitudanganya, alikuwa anatuambia bottom up. Siku hizi mmesikia akisema maneno ya bottom up? Si ametunyanyasa? Kasongo mas. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii.
Harambee! Harambee! Mimi nawafunza wimbo moja tu. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Sisi watu wa Linda Mwananchi ni kuonesha that people power is stronger than those in power. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti.
Harambee! Harambee! Mimi niko na mambo mawili ya kusema, kwa sababu nyinyi ndio mumesaidia Kasongo akapata kiti, lakini baada ya kupata kiti akafukuza Gachagua. Sisi tunataka kumwambia vile ameua vijana wetu, vile amefanya wamama walie, hata yeye tunamwambia kwenda nyumbani. Harambee! Na kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi, Kasongo amepokonya vijana kazi, tunasema red card. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kutoka kule Bungoma.
Harambee! Mimi nataka kupatia Kasongo tu warning moja kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 next year tukipiga kura, vijana wote tutapanda matatu tuende mpaka State House. Kama anakataa tumtoe ndani. Harambee! Wewe Kasongo, tumekushika makende mpaka unapumua. Harambee! Mimi sijawahi ona president ambaye anapandisha bei ya always ya wanawake wetu. Harambee! Aende asiende?
Huyu leo atalala nyumbani kweli? Lakini mimi nitaenda nimtoe kesho. Sawa sawa. Aya, Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? William Ruto, unaona umejifuta kazi. Akura zako ziko wapi? Sisi ni nani? William Ruto! William Ruto! William Ruto, umekuwa ukidanganya vijana kwamba umeajiri walimu 100,000. William Ruto, walimu 44,000 hawana kazi. William Ruto, safari yako imefika mwisho. Mimi ningeomba kitu moja, wale wako karibu na yeye, mwezi wa 8 mwaka ujao, mtoe kamba zote karibu na yeye kwa sababu atajinyonga. William Ruto, lazima uende nyumbani. Na William Ruto, ulisema hautaki miaka 10 ile ya kamwana, unataka wakupatie 5, kazi ikikushinda tutafute mwingine. Imemshinda haijamshinda? Imemshinda haijamshinda? William Ruto, pole pole peke yako enda Singapore.
Unaona maclients wangu venye wako wengi? Kesho tuko nao kule kotini. Mheshimiwa Oundo.
Harambee!
Harambee! Watu wa mlima, hamjambo. Nyinyi ndio mlijitokeza mwaka ule uliopita 2022 mkapigia Ruto kura. Alikuja na Bible, alikuja na uongo, akawadanganya, mkampigia kura. Sasa imefika wakati mfanye kazi ile ambayo mlifanya, mpeleke nyumbani. Wangapi wanasema Ruto one term? Harambee! Nataka kuhakikishia sisi kama watu wa Linda Mwananchi tuna tajriba ya kujaa ya kutosha, tuna ujuzi wa kutosha. Kuna watu ambao wamesoma, tutasimamia nchi yetu ya Kenya kwa haki, kwa amani, kuhakikisha kuwa kila Mkenya pahali alipo amepata haki yake. Kwa hiyo tunaomba mwaka ujao, tafadhali chukueni kadi, tukutane kwa debe, tupeleke Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana.
Asante sana daktari. Mheshimiwa Obadia Barongo, engineer.
Harambee! Kwa sababu mumekuja hapa tu serious kabisa, na kwa sababu kazi ya kutoa William Ruto ofisini inahitaji watu serious, nataka mutingize kidole kabisa. Inua kidole yako juu, inua, tingiza. Hii sio ya Nyayo, hii ni ya kusema one term. Tika tika, huyu ametuwekea gharama ya maisha ikakuwa juu. Huyu amesababisha mpaka bei ya petroli ikapanda kupitiliza. As if that is not enough, anataka kutuletea Ebola hapa Kenya. Na kwa sababu anatuletea Ebola hapa Kenya, anataka sisi tufe, sio? Na kama anataka sisi tufe, na sisi tunaomba kwamba hiyo Ebola itangulie pale State House. Harambee! Haya, tingiza ya mwisho kabisa, tingiza. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tuko tunaita spokesperson wetu, spokesperson wa Linda Mwananchi, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Asante sana babu, asante sana. Thika oye! Thika oye! Kwanza nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wamekaribisha? Nimeleta salamu kutoka kwa party leader wa Azimio Kalonzo Musyoka. Nimeleta salamu kutoka kwa Matiang'i, kutoka kwa Charity Ngilu. Hata pale Azimio tumewekea Riggy G kiti yake, siku ile atakuja atakalia vizuri. Haya, nataka kusema hivi, vijana wa milima, watoto wa Kikuyu sio waswara kuwindwa na polisi na risasi kila wakati. Hiyo tumekataa, hatutaki kitu kama hiyo. Kila wakati wa vijana wetu wanauliwa milima, hiyo tumekataa. Na tunaambia William Ruto ambie polisi, the youth of Milima are not target for police shooting practice. Hiyo hatutaki. Ya pili, ningependa kusema hivi. Unajua hapa Thika kuna viwanda mingi, watu wanafanya kazi kila mahali, lakini COTU hawajasimamia wafanyakazi, wamekataa kuchunga wanakazi. Sasa tunaambia mzee Atwoli, either he styles up to start working for the workers or tuone vile atatolewa kwa hiyo ofisi. Hawangapi wanakubaliani tunataka mabadiliko kwa COTU? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka kusema hivi, huyu Ruto anasema saizi ukienda kulipa na M-Pesa watu wakubaliwe kulipa na shilingi popote unapotaka, ndio aende na hiyo vitu zake huko. Ya mwisho, huyu anatuambia sasa analeta Ebola, watu wawe wagonjwa hapa, na anataka Wakenya watembee uchi. Ameleta hata ushuru kwa mitumba. Ashindwe asishindwe, aende nyumbani asiende. Linda Mwananchi ndio mwelekeo. Asanteni sana.
Tuko hapa na mtoto wenyu ambaye anatoka hapa Thika, anaitwa Mheshimiwa Tony Gachoka, anataka kunistepia down ndio anasimama kule Nairobi. Haya, waambie.
Harambee! Njĩtagwo Tony Gachoka na gũkũ Thika nĩ mũciĩ. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ?
Mimi nimekuja kama rafiki ya Linda Mwananchi kwa sababu nimesikia wamekuja nyumbani Thika, nikasema lazima nikuwe hapa niwaunge mkono. Ya mwisho ningetaka kusema tarehe 18 niko kotini katika Milimani High Court kuunga mkono Kalonzo Musyoka juu ya kesi ya Safaricom. Kasongo ameamua kuchukua kampuni ya wananchi ya Safaricom. Tarehe 18 tuko kotini kupigana kumsimamisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, hujawaambia umewacha kiti. Haya. Asante sana. Wacha niite mheshimiwa wetu kutoka Nyeri kule Tetu. Amefika hapa. Na mheshimiwa pia ako na sisi. Karibu mweshi.
Asante mheshimiwa. Nyumba ya Mũmbi mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Jathurwo intie. Jathurwo intie. Nimetoka Tetu, Nyeri County. Mimi ni jirani ya wa Munyoro. Na huko Nyeri County na Tetu haswa wanasema huko ni one, na pia wamemtumia salamu zao, salamu za watu wa Tetu wanasema labda ni nyinyi mtaangusha mpira. Huko mlimani tunabeba mpira mpaka mwi. Wacha nimwambie kitu ya mwisho. Ndugu yangu alisema njogu ndithikagwo na mĩguongo yayo. Neguo. Neguo. Niko na siri, tarehe 9 mwezi wa 9 kutakuwa na mazishi ya ndovu. Ndovu tutazika bila meno yake. Neguo. Neguo kana tiguo. Ngai amwĩke wega mũrathime. Asante sana.
Asante sana, na sitaki msonge hapa mbele kama maaspirants kwanza. Tulieni tu hapo, mimi ndio nawapanga. Wacha niite huyu anaitwa Ruben Dolo Blackberry. Blackberry.
Haya, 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 mlima mupo? Mimi mnataka nirarue, mnataka nirarue, nirarue, sababu sitaki kusema mengi, nitasema moja peke yake na nikae chini. Mnasikia? Mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wanajiita Linda Ground, wao wamefanya makosa kubwa sana, na mimi siwezi kuficha. Wamepata tamaa, na hiyo tamaa ndio ikafanya baba yetu Raila kufanya nini? Kutuacha. Na mimi siwezi kusema uongo, wao wamefanya hivyo. Kwa hiyo iko, si ndio? Na kama Shumaeli iko, lazima moto wao iko jikoni na wataona. Mungu awabariki sana. Mambo ni mbaya, si ni mbaya? Ni mbaya, ni mbaya.
Haya, wacha nipatie Don Mohamed.
Andũ a Thika mũrĩega, nionyeshe mkono ya one term, one term, one term. Huku Thika tumezoea kuchagua viongozi ambayo wakichaguliwa wanafikiria kwenda gavana. Si mnajua sasa hatuna MP? Na last time ule aliyekuwa MP ameenda gavana, anataka kurudi. Hata yeye anataka kutuibia mali yetu te. Tumesema ni kijana sahi, wangapi wanasema one term wa Ruto, one term?
Haya, Mheshimiwa Angel Mbuthia